Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Pamoja na kuimarisha miundombinu ikiwemo karabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, mwaka huu tumepata mafanikio mengi ya kujivunia ikiwemo yafuatayo. Kwanza, timu yetu ya taifa Tanzania kufuzu mashindano ya CHAN mwaka 2024. Lakini pili, Tanzania kufanikiwa kushinda fursa ya kuwa moja ya waandaaji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tatu, timu ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15 Karume Boys imetoa ubingwa wa mashindano ya CECAFA. Nne, timu ya mpira wa miguu ya JKT Queens kuwa bingwa wa mashindano ya CECAFA mwaka 2023. Tano, Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano ya kwanza ya African Super League huku timu ya Simba ikiwa ya kwanza katika ukanda wa CECAFA kushiriki mashindano hayo. Timu ya Yanga nayo kupata medali ya mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na pia binti wa Kitanzania Magdalena Shauri kuwa mshindi wa tatu kwenye mbio za Berlin Marathon na mwanariadha wetu Alphonce Simbu kuwa mshindi wa pili kwenye mbio za Shanghai Marathon. Natumia fursa hii kuzipongeza timu zote zilizofanya vyema na wanamichezo wote waliofanya vizuri mwaka huu. Ahadi yetu ni kuendelea kuwekeza kwenye michezo hususan kwa vijana, kwani michezo ni ajira pia. Hivyo tutahakikisha tunaendelea kulea vipaji kuanzia ngazi za shule kwa kuhakikisha michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA inaendelea kufanyika. Ndugu wananchi, mwaka 2023 tuliongeza kasi ya utekelezaji wa falsafa ya R4 ambayo inazungumzia maridhiano, ustahamilivu, mageuzi na kujenga upya. Kwa upande wa mageuzi au reforms, tulichukua hatua zifuatazo kuimarisha ufanisi na utendaji kazi. Tuliunda ofisi ya naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitenganisha Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Tuliunda wizara mpya ya mipango na uwekezaji na tuliongeza naibu waziri na katibu mkuu kwenye dhamana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tulirejesha tume ya mipango ili ratibu utekelezaji wa mipango yetu na kuandaa dira mpya ya maendeleo. Vile vile tuliandaa tume ya kuboresha masuala ya haki jinai na tume ya kutathmini ufanisi na utendaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Utekelezaji wa mapendekezo ya kiutendaji ya tume hizo yanaendelea na mwakani utaendelea kuyafanyia kazi mapendekezo yanayohitaji mabadiliko ya sera na sheria. Tulianzisha pia marekebisho kwenye ofisi ya msajili wa hazina.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.